Naomba nimlete kwenu sasa kwa unyenyekevu sana Mchungaji Mark Walwa Malekana. Mchungaji Mark Walwa Malekana kimsingi ndiye kiongozi wetu au president wetu au mwenyekiti wetu wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Wengine ambao hamtaelewa vizuri, yeye ndiye kiongozi wetu wa kazi kwa mikoa 13 ya upande wa kaskazini mwa Tanzania yetu. Kutoka mikoa 13 ameacha 12, akaja kwa mkoa mmoja wa Simiyu. Ameacha mitaa mingine 96 ya South Nyanza Conference, amekuja kwa mtaa wa Mwandoya. Ndio maana nimehesabu kwamba ni muujiza. Mchungaji Mark Walwa Malekana ni mimi nimepata mbaraka mkubwa wa kufanya kazi pamoja naye. Alikuwa mchungaji kule Magomeni, ndio nyakati tulizoanza kuonana, maana sijawahi kufikiria kwamba ningefanya kazi kanda ya Ziwa. Lakini aliporipoti Magomeni na mimi nilikuwa naondoka Magomeni kwenda Kigoma, ndipo tukawa tunabadilishana ofisi, tukaunda urafiki wetu tangia wakati huo. Tumekuwa na furaha kufanya kazi pamoja huku tunatenganishwa, lakini baadaye akaja kunijuza, Pastor, mimi nimeanza kazi muda mrefu, mzawa wa Gambos. Gambos mnapajua? Bariadi hii hii. Kutokea Bariadi Bwana akamuita, akamnyakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaa wake wa kwanza, kwa masimulizi aliyonipatia, kwa kweli niliheshimu sana, kwa sababu Mungu alimwanza kumtumia tangia mapema. Ameanza kuwa mchungaji kule Igunga, halafu akaja kuwa mchungaji hapo Dutwa, na akaja kuwa mchungaji Bariadi na Lagangabilili, kisha akaenda masomoni na akaelekea upande wa pili wa Magomeni. Kwa kweli Magomeni ni moja ya kanisa ambalo pastor alichunga kwa weledi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umechunga Magomeni, basi wewe ni umetayarishwa kuwa president wa union. Maana ilikuwa heshima kubwa wakati ule wanatutembelea viongozi kutoka union, wanasema ukiwa hapa Magomeni na pametulia kama palivyotulia, wewe si wa kawaida. Baadaye kanisa likaona karama yake ya utumishi na unyenyekevu wake, kanisa likamuita kuwa katibu wa wachungaji katika conference yetu ya ETC wakati ule. Baadaye akaitwa kuwa president wa ETC, SEKI na ECT, na muda hukuchukua muda mrefu, kwa namna ambavyo Mungu ameona karama zake, akawa kiongozi wetu kwa quinquennium iliyopita kuwa mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Haleluya. Haikutosha, Bwana akasema bado pasa una kazi ya kufanya. Ndipo akaitwa katika quinquennium hii kuwa mwenyekiti wetu wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Ninayo furaha kubwa kumleta kwenu, maana uzoefu alio nao nimejifunza kutoka katika mikono yake na kutoka katika meza yake kama mshauri wetu wa kazi. Tumegundua wazi kwamba mimi pamoja na president wenzangu tuko sita, tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Amekuwa mshauri wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mshauri anakushauri hata kama wewe hujaomba ushauri, ujue huyu ni mtu anayestadi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mshauri kwetu akituelekeza na akisema kama mnataka kazi ifanyike vizuri, himizeni watakatifu wawe na bidii katika kazi, mkikemea uovu na uvivu, mkisisitiza uaminifu na uadilifu, na mpende haki, mpende maendeleo. Na nikagundua yeye analipenda kanisa hili na taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Mark Walwa Malekana mara nyingi amekuwa akituheshimu sana kuja katika territory yetu na mke wake mpenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hajabahatika kuja naye, maana si rahisi sana kusafiri nyakati zote, lakini siku zote amekuwa akija, tunaendelea makambi Kisesa, wapi kule tulikwenda Kadashi, tumekwenda kule tukiwa na familia nzuri ya Pastor Mark Walwa Malekana, na akimtambulisha mke wake mpenzi anaitwa, si jina la kizungu tu Rebecca, hapana, anapenda kumtambulisha kama Mama Sungurwa. Sijataja kitu.